Rahisi tu namna hiyo. Kumbe yeye kuachishwa kazi ni kwamba muujiza wake ulikuwa umefika pale. Kiachona tahamu Mungu kanenzi. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinafanyika wapendwa katika maisha yetu ili Mungu achukue utukufu mwenyewe. Maana ndamba uwe yu pesa zangu zizi zinafundisha mwenyewe yu pesa zangu. Haya vino kazi kaiho. Ndazikutula na nini? Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika ili Mungu mwenyewe achukue utukufu. Huyu kiwete angekuwa pale na Petro na Yohana wampatie milioni 1. Angelika pesa tu, lakini uwete anao. Angelika pesa tu. Lakini uponyaji aliyoupata hata leo bado tunamsoma kwenye vitabu kwa sababu alipokea uponyaji. Hayo mengine yote yalijifanyia yenyewe. Kwa hiyo kuna miujiza ambayo tukipokea, yaani kuna muujiza ukipokea goma njine gana zihendera genye gana tuona tuona genye tu gana zihendera hendera genye
Yes.
yanajifanyia tu yenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo ni sisi tu tutulie katika malango haya, maana hapo ndipo Petro na Yohana wapo. Sikurau konzi shida zetu wacha zipelekwe kwa Petro na Yohana.
Ndio.
Magumu yetu wacha Petro na Yohana ayatambue kabla kuja kutakahirika kuro kwa hiyo mtu konze. Maana chifako nda kuvunza moyo ndamba kisho mokovu atadharau wokovu wako kisho mokovu tabafi vyanjine mboka wenda bafi vyanjine mboka wenda uvunjike moyo. Lakini wacha wasiwasi wako, wacha wasiwasi wangu, wacha ujulikane kwa Yohana na Peter, maana hao ndio wamebeba ule muujiza, si mtu mwingine, ni hao ndio wamebeba ule muujiza. Kuna watu hapa tu ni Mungu akuponye, Mungu akuoze kabisa, ukale mzima, zo shida zingine zote zinaziendera zenye.
Ndio.
Maana hata kama tukakupatia hiyo 50,000 uende kwa matibabu, zinaenda baada yao pengine huenda shida nyingine ikatokea, lakini pata uponyaji kutoka kwa hao watumishi, upone kabisa, ili kama nchini gosi kazi endelegeni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ombi langu sana ya kwamba mwaka huu usiishe kabla ya mtumishi wa Mungu wewe unayenisikiliza hujafanyiwa kitu, maana Bwana anatuambia kwamba njooni kwangu, njooni kwangu.
Yes.
Maana yeye ndio mwenye suluhisho. Njooni kwangu. Wewe peke yako ungekuwa unayaweza, basi hatungekuwa na haja ya kumtafuta Mungu sana. Ingekuwa yule kiwete ana uwezo wa kujiponya, hangeketi katika yale malango, angesagala kwa mjini. Lakini taiye naye wewe tena anatafuta msaada, lakini labda alikuwa anatumaini kwamba siku moja kuna kitu kitafanyika.
Kweli? Ndio.
Yule mama niliyemtoa mfano hapa alienda pale akiwa na mawazo ya kuchota maji. Orekendera harao achikala na nia kala ndakone mtu wao anambira mambo gangosi, hapana. Hakuwa na hayo. Kwa hiyo uende ikawa kuna mtu tumekuja mahali hapa hata hukuwa na hiyo nia, maana hilo jambo ameliona ni gumu na uzirichira Mulungu na ba Mulungu zikurichira. Na kuna watu tukisema hivyo ngala kwa humaanisha uzimrichira Mulungu. Ngale Mulungu zimamba maneno manjini. Sema Mulungu kudzanihendera. Unamba namrichira Mulungu, namrichira Mulungu. Lakini kumbe umeona ile tatizo limekufuata sana. Ambe hangu rokuvoya Mungu. Hangu rokuvoya.
Ndio.
Hangu nichere msichana. Tanikala mtu mzima. Bado tabu nazo na nisizo zizo. Zikurichira Mulungu. Pene hero namwambia Mulungu yani no kala tu Mulungu. Yo kala tu Mulungu. Lakini gombo jeri bene here kudzanihendera. Kwa hiyo mambo kama hayo ndio Mungu anataka ayafanyie muujiza. Maana uwe mwenye kari vizi kushinda. Uwe mwenye kari vizi kushinda. Hapo unapoishi, unaishi ukiwa umezungukwa na watu wasiokupenda. Na wengine hata uende ikawa wanakuendea kwa vitu ili akala maisha yako karibike zaidi, ili waibike, wakuteke, wahukane wokovu kwako. Lakini kwa sababu Mungu yupo na ametuma watumishi wake, na nimesema wako hapa, akuvoyere tu atamke neno. Maana hata tukisoma hapo hicho kitabu walifunga macho.
Macho kweli? Venda sema.
Hata.
Husomere keheri.
Nianzie tu hapo mstari wa
pale penye walimwambia inuka.
Mstari wa 4. Naye Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende." Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Amen.
Akaondoka upesi, akasimama.
Amen. Kwa hiyo hapo alitamka tu maneno. Kumbe wakati mwingine hata nabii wa Mungu sio lazima hata akwambie funga macho, haya na uvoyeni, haya be avoye, hawa tukuke, avoye za sauti, gome kamare. Hapana. Wakati mwingine hata ni kutamka tu. Akwambie tu, "Nenda mwanangu, uola. Nenda mwanangu, kafanikiwe. Nenda, umebarikiwa." Yaani, neno mwenga mwenga tu. "Nenda, umefanikiwa wewe. Wachawi hawatakusumbua tena." Be ni neno tu, lakini kumbe ndani yake limebeba kitu. Labda unatarajia akupe hata katupa kama ziba, kama gire magire mlyango, ni chambo no njira haya. No, ino halano munyu, no pakiti ino ya munyu. Haya uchitandani, mwagachi msalaba vivi, ulale ukaikai. Ya, labda unatarajia, maana hayo ndio mambo ambayo yule mtu pale mlangoni alitarajia, aliwatazama. Achimanya ni pochi ndombola hii, ni pochi. Lakini hatutana kwamba funobeka huna fedha, kahuna dhahabu. Lakini cho ulicho nacho. Sasa ndio wakati mwingine huwa tunatarajia, yani tunatarajia vitu vya, yani tunatarajia tupewe vitu vya kuona na macho. Ningetoa mfano mwingine lakini wacha. Niliona mtu alipewa vitu mahali.